Unasikiliza NewGen FM Radio, The Sunday Worship.
Hallelujah, glory. Karibu sana mpenzi msikilizaji wangu wa kipindi chetu kizuri cha Heavenly Harmony. Na kama kawaida yetu kila siku ya Jumapili tunakutana mahali hapa kwa ajili ya ibada. Na ninafurahi sana kwamba uko pamoja nami siku ya leo. Na si mwingine tena anayekuletea kipindi hichi ni mtumishi wa Mungu Gospel Kiwelu. Na siku ya leo tena tunakutana mahali hapa kwa ajili ya ibada kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na tunamshukuru Mungu sana kwa maana katika kipindi cha leo pia tutapata nafasi ya kumsifu Mungu, tutapata nafasi ya kumwabudu Mungu, tutapata nafasi ya kusikiliza neno la Mungu. Lakini zaidi sana tutapata nafasi ya kupata kuomba. Na tunamwamini Mungu ya kwamba mahitaji yetu yanakwenda kufikiwa. Tunaamini kwamba Mungu, nguvu za Mungu zitakwenda kutuhudumia. So nipende kukukaribisha sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ambatana nami. Na wakati kipindi kinaendelea, unaweza ukapata nafasi hiyo kufanya mambo mawili ya muhimu sana. Jambo la kwanza, ninatamani sana umtumie rafiki yako, mpendwa mwenzio, mzazi wako na yote ile ambayo unatamani ashiriki pamoja nasi kwenye ibada hii. Mtumie hiyo link ya ibada, mtumie hiyo link ya kipindi kimekwisha kuanza, aanze pamoja nasi na pia tumalize pamoja naye. Tunaamini Mungu kwamba atabarikiwa kule alipo, mahali kokote pale alipo ulimwenguni. Lakini jambo la pili ambalo natamani ulifanye wakati kipindi kinaendelea, unaweza pia ukatuma ujumbe wako kwenye upande wa comment hapo, ukacomment nasi tutapata kusoma na kukujibu. Kwa hiyo elezea namna ambavyo unabarikiwa na kipindi, namna ambavyo Mungu anakuhudumia hapo ulipo. Lakini kama unahitaji lolote ambalo unatamani tuombe pamoja na wewe, unaweza pia ukaliandika hapo nasi tutasoma, lakini pia tutaomba pamoja na wewe. Kwa hiyo karibu sana, tunapenda kuanza mpaka tunapenda kumaliza, na Mungu amekubariki sana. Hallelujah. Karibu sana, tupate kuanza.
Keep me true. Lord Jesus, keep me true. Keep me true. Lord Jesus, keep me true. There is a race that I must run, and there are victories to be won. Give me power every hour to be true. Hallelujah, keep me true. Lord Jesus, keep me true. Oh, keep me true. Lord Jesus, keep me true. Because there is a race I've got to run. There are victories I have to win. Oh, I need the power to be true.
Unasikiliza NewGen FM Radio, The Sunday Worship.
Hallelujah. Hold my hand. Lord Jesus, take my hand.
Amen, amen. Na tunamshukuru Mungu kwamba tunakwenda kuanza kipindi, na hapo hapo ulipo kwenye mazingira yale ambayo ni rafiki kwako, na kama uko mahali pazuri tunaweza ukafunga macho, lakini kama hauko mahali pazuri unaweza ukafunika macho yako. Unaweza pia ukamwamini Mungu kwamba tunakwenda kuomba na wewe pia unaomba pamoja nasi. Basi tufunike macho tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao tunakwenda kuwa nao. Asante kwa ajili ya siku nzuri ambayo msikilizaji wangu pamoja na watu wote ulimwenguni kote wanaofuatilia ibada hii wamepatana pamoja nasi, kuambatana pamoja nasi kwenye ibada hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ninakushukuru kwa ajili ya hao. Tunaamini ya kwamba Mwokozi unakwenda kuwatunza, unakwenda kuwasaidia, unakwenda kuwagusa, na nguvu za Mungu ziko kwa ajili ya kuwawezesha na kuwaponya katika jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kuanza mpaka tunakwenda kumaliza. Tunaamini katika uwezeshwaji katika wewe e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo utatusaidia sote e Bwana. Tutajengwa na neno lako, utadumia na nguvu zako kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi katika jina la Yesu Kristo. Hakuna anayesikiliza wakati ataondoka jinsi alivyokuja. Tunaamini kwamba patapotokea mabadiliko kwenye maisha yake, ataguswa na neno la Mungu ambalo litakwenda kuhudumia mahali hapa. Atabadilishwa mtizamo wake kuhusu Mungu, atabadilishwa imani aliyokuwa nayo kuhusu Mungu, ataanza kutizama Mungu katika upya, katika uzuri, katika imani ile ambayo Kristo Yesu Bwana wetu ameileta kwetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru kwamba tunaenda kuanza na kumaliza katika utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini, amen. Karibu sana, tunapenda kuanza sasa kipindi. Tumeshafungua kwa ombi, tunakwenda kuanza na ambatana pamoja nami. Usitoke kando ya redio yako, endelea kusikiliza, na Mungu mwaminifu ya kwamba tunakwenda kuanza kwa ushindi na tutamaliza kwa ushindi. Haleluya, karibu sana.
Waweza kusimama kwa miguu yako sasa. E Bwana, ukae nami, ukae nami milele. E Bwana, ukae nami, ukae nami milele. Milele. E Bwana, E Bwana, sema E Bwana, E Bwana, E Bwana, E Bwana, nakuhitaji maishani. Bwana ni mlinzi.
Unasikiliza NewGen FM Radio, The Sunday Worship.
Haleluya. Ya, tunamshukuru Mungu ya kwamba hizo nyimbo zimekuhudumia ndani ya moyo wako na zimekutafakarisha ya kwamba Mungu bado anaweza kutenda kwako, lakini zimekuonyesha kwamba moyoni mwako Mungu anakwenda kufanya jambo jipya siku ya leo. Kwa hiyo tunapoenda kuingia kwenye ujumbe neno la Mungu, ninaamini ya kwamba umeweka moyo wako vizuri kabisa na upo tayari kwa ajili ya kulipokea neno la Mungu, na neno la Mungu linakwenda kukuhudumia wakati huu. Kwa hiyo weka moyo wako sawa, lakini pia jiandae. Kama una Biblia yako karibu, unaweza ukaisogeza karibu, lakini pia notebook na kalamu yako. Huku ukiendelea kusikiliza utakuwa pia kwa note vitu ambavyo unaona ni vya muhimu vitakusaidia. Na kabla ya kuingia kwenye ujumbe neno la Mungu, inaomba nimshukuru Mungu, alafu tutaingia kwenye kutafakari neno la Mungu siku ya leo. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya huu wakati mzuri ambao tunakwenda kuwa nao kwa ajili ya kulisikiza neno la Mungu. Asante kwa maana neno lako ndani yetu litafanyika kuwa ni taa na mwangaza kwetu, linatufunulia yale yote ambayo Kristo ameandaa kwa ajili yetu. Asante kwa maana kila mtu anayesikiliza wakati huu anakwenda kujengwa na neno lako, na moyo mwake anakwenda kuliamini na kulipokea ya kwamba ni sauti kutoka kwako inazungumza naye katika jina la Yesu Kristo. Nami Bwana Yesu naamini ya kwamba inakwenda Bwana Yesu kuzungumza katika usahihi wote, katika ujasiri wote, katika jina la Yesu Kristo. Na lile neno ambalo linatoka mahali hapa litaenda kuwajenga watu wote ambao wanasikiliza, na litabadilishia mtizamo kuhusu wewe Bwana, litawatengenezea imani kuhusu wewe Bwana katika jina la Yesu. Aliyekata tamaa ataona kuna tumaini tena, ambaye alikuwa hana imani atapata imani tena katika jina la Yesu. Haona kwamba mambo hayawezekani, anakwenda kuona yanawezekana tena katika jina la Yesu. Kwa maana tunapata uwezekano katika neno lako, tunapata uwezeshwaji wote katika neno lako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Well, hallelujah. Okay, siku ya leo tuna ujumbe tena wa neno la Mungu, na naamini kwamba umejiandaa vizuri kwa ajili ya kulipokea neno la Mungu. Neno la Mungu inapokuwa linahudumiwa kwetu ni neno ambalo linakuja kwa ajili ya kutubadilishia maisha yetu, kwa sababu hakuna neno la Mungu ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu alafu linarudi bure. Kama ambavyo tunafahamu neno la Mungu likitoka, Biblia inasema wazi ni kama mvua inavyonyeshea ardhi. Mvua inavyonyesha ardhi, maana inanyesha ardhi ili ipate kuzaa mbegu zote ambazo zimepandwa katika ardhi. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuwa linahudumiwa ndani ya mioyo yetu, maana yake linakwenda kuzalisha kile ambacho kipo katika mioyo yetu. Itaenda kukutana na ile imani hapo ndani ya mioyo yetu. Na neno la Mungu linapokuwa linahudumiwa kwetu, maana yake linakwenda kutengeneza namna nzuri ya urutubishwaji wa lile neno ili lipate kutuzalia matunda. Ndio maana maandiko yanasema wazi ya kwamba tupate kumzalia Mungu matunda. Kwa hiyo tunamzaliaje Mungu matunda? Maana yake neno la Mungu linapokuwa linahudumiwa.
Na ninaomba nikutafakarishe jambo kabla ya kuonyesha mambo fulani kadhaa siku ya leo. Nataka kutafakarisha mambo, kuna watu kadhaa ambao walipokea neno la Mungu. Nataka kuonyesha kutoka kwenye maandiko matakatifu ili upate kuona mfano mzuri wa watu ambao walipokea neno la Mungu, alafu uone kitu ambacho kilitokea kwao. Kwa hiyo ninataka nikuonyeshe hilo ili lipate kukusaidia wakati tunapoenda kulihudumia neno la Mungu mahali hapa, likapate kukujenga. Kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 13. Nataka uchukue hawa watu kama mfano kwako, ili kwamba wakati wote pale ambapo neno la Mungu linakuwa linahudumiwa, ili likapate kukufaidia, likapate kukusaidia, likapate kukuwezesha, ili upate kuona matokeo na matunda katika neno la Mungu. Kwa hiyo nataka utizame hapo kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 2 na ule mstari wa 13. Angalia sasa maneno ya Mungu yanavyosema. Yanasema hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma. Huyu ni Paulo anawaandikia Wathesalonike. Anasema tunamshukuru Mungu siku zote bila kukoma. Tunamshukuru Mungu siku zote bila kukoma. Angalia sasa kitu gani anamshukuru Mungu kwa kitu gani? Angalia, tazama vizuri. Anasema tunamshukuru Mungu bila kukoma kwa kuwa, anatoa sababu kwa nini tunamshukuru Mungu bila kukoma. Anaitoa sababu, Paulo anaiweka wazi. Na nataka uitizame hiyo sababu. Anasema hivi, mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu. Kwa anasema tunamshukuru Mungu kwa sababu mlipopata lile neno la ujumbe wa Mungu. Maana wakati tunalihubiri neno la Mungu kwenu, wakati tumeleta neno la Mungu kwenu, angalia anasema mlipopata lile neno la ujumbe wa Mungu mlilolisikia kwetu. Maana ni sisi tuliolihubiri neno. Haleluya. Ni sisi tuliolihubiri neno kwenu. Kwa hiyo mlipopata kulisikia lile neno, angalia sasa hao watu Paulo anasema walifanya kitu gani walipolisikia neno? Angalia, anasema mlipolisikia kwetu, mlipolipokea, anasema mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo ilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Haleluya. Kwa hiyo Paulo anasemaje? Kwamba walipolipokea neno watu wa Thesalonike walipokea si kama neno ambalo wanadamu wanalizungumza. No, amesema si kama neno ambalo wanadamu wanalizungumza, bali ni kama Mungu anazungumza kwao. Kwa hiyo hawakumtizama Paulo kama mwanadamu wakati anahudumia neno kwao, walimtizama kama ni Mungu anazungumza kupitia kinywa cha Paulo. Oh, haleluya. Ngoja rudia pale maneno uangalie. Anasema hivi, mlipolipokea lile neno si kama neno la wanadamu. Kwa walipokea neno si kama wanadamu wanazungumza nao. Unajua kwa nini watu wengi sasa hivi hawalipokea neno, wanalisikia neno la Mungu lakini haliwafaidii. Haliwasaidii ni kwa sababu gani? Wanalisikia lile neno kweli, lakini wanalipokea kama mwanadamu anazungumza nao. Haleluya. Lakini tazama watu wa Thesalonike, anasema walipolipokea lile neno, anasema si kama wanadamu walivyokuwa wakiwaambia, sio kama wanadamu walikuwa wanawaambia, anasema bali kama neno la Mungu, na ndivyo ilivyo kweli kweli. Maana walipokea neno kama neno la Mungu. Kwa neno la Mungu ambalo linahubiriwa kwako, unalipokea kama neno la Mungu, si kama wanadamu wanazungumza na wewe, ili hali ni wanadamu ndio wanazungumza na sisi. Lakini unalipokea kama neno la Mungu. Unapokea kama ni Mungu anazungumza na wewe. Unalisikiliza kama ni sauti ya Mungu. Kwa hivyo unavyolisikiliza namna hiyo, maana ndivyo linalokufaidia. Anasema hivi, litendalo kazi ndani yenu. Kwa neno la Mungu linatenda kazi ndani ya mtu anayelisikia. Kwa neno la Mungu linatendaje kazi? Mtu anapolisikia kama neno la Mungu na kama si neno la mwanadamu. Haleluya, haleluya. Na mimi nafurahi kwa sababu nafahamu hakika ya kwamba unalisikiza neno sio kama mwanadamu anazungumza na wewe, lakini unalisikiza neno kama ni Mungu anazungumza na wewe. Haleluya, haleluya. Okay, nataka rudi kile kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Kimbia chapa pale Warumi sura ya 8. Na tupate nafasi mwishoni hapa ya kuomba. Na leo tutakuwa tuna maombi mazuri sana kwa ajili ya watu kadhaa. Kwa hiyo nataka tupate nafasi ya kuomba hapo mwishoni. Nataka twende kwa haraka. Tizama Warumi sura ya 8. Warumi sura ile ya 8. Twende kwa haraka tupate kuona pale Warumi sura ya 8. Haleluya. Anasema hivi. Ile mstari wa 31. Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hili ni swali ambalo Paulo anauliza kwa watu wa Rumi, ya kwamba basi tuseme nini juu ya hayo? Juu ya hayo mambo tuseme nini? Mungu akiwapo upande wetu, anauliza swali, ni nani aliye juu yetu? Kwa hiyo Mungu akiwa upande wetu, hakuna mtu aliye juu yetu. Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu.
Angalia mstari unaofuata. Anasema yeye nani? Mungu. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Kwa anasema Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Kwa sababu gani? Huyu Mungu hakushindwa kumwachilia mwanawe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Anasema hivi, kama Mungu alikubali kumtoa mwanawe pekee, akakubali kumtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje basi kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Kwa hiyo basi tuseme nini juu ya hayo? Haleluya. Tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Maana tayari tunao msaada, tayari tunalo tumaini, tayari tunalo egemeo. Haleluya. Tayari tunalo egemeo. Yeye ambaye hakushindwa kumtoa mwanawe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja naye? Angalia sasa mstari wa 33. Anasema ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Kwa hiyo Mungu akiwa upande wetu maana yake nini? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Maana yake hakuna ambaye atawashtaki. Kwa sababu gani anasema hakuna washtaki? Angalia, ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Anasema hivi, Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Haleluya. Kwa hiyo hakuna mashtaka juu ya mtu aliye na Mungu. Kwa sababu gani? Mungu ndiye anayetuhesabia haki. Unajua, nataka nikwambie msikilizaji wangu, kuna watu ambao maisha yao yote wanategemea hitimisho la kila kitu ni wanadamu wenzao. Kwa hiyo atakachosema mwanadamu wenzie aona kwamba ndio jambo la mwisho kwake. Lakini anasema nani ambaye atawashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye aliyewahesabia haki. Ukisubiri kwamba mwanadamu apate kuhesabia haki, hakuna mwanadamu yote ambaye ni wachache sana ambao, lakini asilimia kubwa wanadamu tunapenda kutizama wanadamu wenzetu katika namna ya uhasi, tunatazama katika namna ya kushindwa, kuna namna ya kutokuwezekana. Unaona kwamba huyu ataenda wapi? Huyu ni mtu wa kawaida tu. Lakini ni nani atakayekuwa juu yetu Mungu akiwa upande wetu? Anasema kwa sababu yeye ndiye anayetuhesabia haki. Anaendelea anasemaje? Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo anasema ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Kwa hiyo hakuna wa kuwahukumia adhabu. Watu gani? Watu ambao wako na Mungu. Hakuna wa kuhukumia adhabu. Hakuna wa kuwahukumia adhabu. Kwa sababu gani? Yeye ndiye aliyekufa Kristo kwa ajili yao. Kwa hiyo hakuna mwanadamu wa kumhukumia adhabu mwanadamu mwingine, kwa sababu aliyekubali kubeba hiyo adhabu amekwisha kufa, lakini amekwisha kufufuka pamoja, amekwisha kufufuka kwa ajili ya huyo mtu ambaye ni wewe ambaye unanisikiliza, ambaye ni mimi ambaye nazungumza wakati huu. Haleluya. Okay, nataka sasa ufike mstari wa 35. Okay, anasema hivi, ni nani basi, angalia, ni nani basi atakayetutenga na upendo wa Kristo? Anauliza swali, kama hayo yote Mungu amefanya kwa ajili yako, kama hayo yote Mungu amefanya kwa ajili yako, ni nani basi atakayekutenga na upendo wa Kristo? Kama Mungu amekuhesabia haki, kama Mungu amekuondolea adhabu, wow, ni nani basi? Ni nani basi atakayekutenga na upendo wa Mungu? Kwa sababu upendo wa Mungu ni nini? Upendo wa Mungu ni kwamba amekuhesabia haki mahali ambapo hukustahili kuhesabiwa haki. Upendo wa Mungu ni nini? Ni amekuondolea adhabu mahali ambapo ulistahili adhabu. Kwa hiyo Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Hakuna. Kwa hiyo hakuna kukuhukumia adhabu. Hakuna wa kufanya kwamba ujione kwamba hauna haki mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Huo ndio upendo wa Mungu kwako, na Mungu ameutoa kwa ajili yako. Kwa hiyo kwa namna hiyo maana yake ya maisha yetu, anasema ni nani basi atakayetutenga na upendo wa Kristo? Anasema je, ni dhiki? Je, ni shida? Au ni adha? Au ni njaa? Au ni uchi? Au ni hatari? Au ni upanga? Kwa hiyo anasema hayo mambo yote hayo, mambo yote hayo, je, hayo yanaweza kukutenga na upendo wa Kristo? Oh, nisikize msikilizaji wangu. Unaweza ukadhani kwamba je, kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza kutenga na upendo wa Kristo. Unajua mtu anatizama, akitizama maisha yake, anasema leo nimelala njaa, inawezekana Mungu anipendi. Ya, nilikuwa na shida ya fedha, sina fedha kwa sasa, inawezekana Mungu anipendi. Anasema je, hayo mambo yanaweza kukutenga na upendo wa Kristo? Anasema upendo wa Kristo unamaanisha nini? Ya kwamba alikufa kwa ajili yako. Kwa hiyo anasema haya mambo yote unayotizama hayaondoi upendo wa Mungu kwako, hayakuondoi kwenye upendo wa Mungu kwako, hayakuondoi kwenye upendo wa Mungu kwako. Kwa hiyo unamtizama Mungu mwenye upendo kwa namna gani? Kwa namna hiyo. Unajua kuna watu wanatizama wanadhani Mungu ana hasira na wao. Unajua kuna watu wamejichukia, wanaona kama Mungu ana hasira nao. Wanaona kama mimi labda nafanya mambo haya, Mungu ana hasira na mimi. Oh my dear. Oh, Mungu ana hasira na wewe. Nisikize msikilizaji, Mungu ana hasira na wewe. Mungu anakupenda kwa upendo wa ajabu.
Ni nani atakaye kuhukumia adhabu Mungu akiwa upande wako? Ni nani atakaye kushtaki Mungu akiwa upande wako? Mungu ana hasira na wewe. Ngoja kuonyeshe wazi. Haleluya. Ngoja kuonyeshe wazi ili ujue kama Mungu ana hasira na mtu. Kitabu kile cha Wathesalonike, rudi pale Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Haleluya. Haleluya. Ni nani ambaye atatenga na upendo wa Kristo? Ni nani? Anauliza swali, ni nani? Ngoja kuonyesha kwamba Mungu ana hasira na wewe. Wala Mungu ana hasira na watu wote. Mungu anawapenda watu wake. Mungu amekusudia mambo mema watu wake. Angalia msikilizaji wangu, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9. Kimbia chapo uende pale. Angalia anavyosema Paulo. Huyu ni Paulo tena anazungumza. Ni Paulo yule ambaye anazungumza kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8. Ya kwamba hakuna cha kututenga na upendo wa Kristo. Ni huyu anazungumza kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9. Angalia anavyosema. Kwa kuwa Mungu, ni Mungu anazungumza tena, anamzungumzia Mungu tena hapa hapa. Anasema kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake. Oh, stop kwanza. Anasema Paulo, kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake. Yaani Mungu hakukuandaa wewe kwa ajili ya hasira yake. Yes, Mungu hakukuandaa wewe kwa ajili ya hasira yake. Anasema kwa kuwa, akisema kwa kuwa maana anasema nina ushahidi wa kutosha. Akisema kwa kuwa, anasema maana ndivyo ilivyo. Haleluya. Anasema kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake. Watu wanadhani Mungu ana hasira nao. Mungu amewaandalia hasira. Mungu ana hasira na wewe. Nataka niangalie kitu gani Mungu amekifanya kwa ajili yako. Angalia, kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake. Sasa hapo nitamani useme wewe mwenyewe hapo ulipo msikilizaji wa ngoma, kwa kuwa Mungu hakuniweka kwa hasira yake. Hebu sema na mimi, kwa kuwa Mungu hakuniweka kwa hasira yake. Hallelujah. Yes. Anasema kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake. Angalia, bali nini? Tupate wokovu. Kwa hiyo Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu. Lakini tizama kitu cha ajabu. Badala ya watu ukimtizama Mungu wapate kuona Mungu amewaandalia wokovu, wanamtizama Mungu kwa ameweka kwa hasira yake. Lakini Paulo asaisha jambo. Anasema kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake. Okay, Mungu alituweka kwa kitu gani? Bali tupate wokovu. Angalia anasemaje? Kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu ana hasira. Mungu ametuweka ili tupate nini? Wokovu. Bwana asifiwe. Mstari wa 20, wa 10, mstari wa 10 namalizia, anasema ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Kwa hiyo Mungu hakutuweka kwa hasira yake. Mpenzi wa msikilizaji wangu, Mungu hakukuweka kwa hasira yake. Alikuweka ili upate nini? Wokovu. Paulo anasema bali tupate wokovu. Mungu hakutuweka kwa hasira yake. Kwa hiyo Mungu anakupenda katika upendo ambao hakutizamii mabaya. Unajua kuna watu wanadhani Mungu hatizamii mambo mabaya. Mungu hakuweka katika namna ambayo hakutizamii mambo mabaya kwako. No, alikuweka ili upate wokovu. Alikuweka kuonyesha upendo wake. Alitaka utizame upendo wake. Kokote pale unaponisikiliza, Mungu hajakuweka kwa hasira yake. Amekuweka upate wokovu. Amekuweka ili utazame upendo wake. Okay, ngoja nikuongeze mstari mmoja. Nenda kitabu cha Zaburi. Zaburi, haleluya. Oh, nina furaha sana kuona Mungu hakutuweka kwa hasira yake. Kimbia, kimbia Zaburi ya 103. Zaburi ya 103. Haleluya. Zaburi ya 103. Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu. Angalia Mungu, tizama Mungu anavyojielezea. Okay, Zaburi ya 103. Ule mstari wa pili, tuanze mstari wa pili. Zaburi ya 103 mstari wa pili. Anasema hivi: E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Anatumia neno fadhili, anatumia neno sasa neno rehema. Kwa hiyo anasema e nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Angalia anasema hivi, mstari wa 3, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo fadhili za Bwana nini? Maana amekusamehe maovu yako yote, amekuponya magonjwa yako yote. Angalia mstari ule wa ruka, enda mstari ule wa 6. Enda mstari ule wa 6. Haleluya. Anasema hivi, Bwana ndiye afanyie mambo ya haki. Oh, Bwana ndiye afanyie mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Kwa hiyo huyu Bwana ambaye afanya mambo ya haki alimjulisha Musa njia zake. Kwa alimuonyesha Musa njia yake. Lakini kitu gani kingine alifanya? Aliwaonyesha wana wa Israeli matendo yake. Matendo gani ambayo Mungu aliwaonyesha? Angalia mstari ule wa 8. Anasema hivi, Bwana amejaa huruma na neema. Oh my God. Bwana amejaa huruma na neema. Kwa ndani ya Bwana kwa nini? Kuna huruma na nini? Na neema.
Bwana amejaa huruma, compassion. Amejaa huruma na neema. Amejaa huruma, amejaa. Maanake hajawahi kutindikiwa, amejaa huruma na neema. Angalia, haoni hasira upesi. Hata utamuelewa Paulo alivyosema kwamba hatukuwekwa kwa hasira yake. Anasema haoni hasira upesi. In fact, kwa uhalisia wala hana hasira na sisi. Hallelujah. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili, maanake ni mwingi wa rehema. Hallelujah. Nenda mstari wa 10. Nenda mstari wa 10. Tizama jambo hili. Nenda mstari wa 10. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Nataka urudie na mimi mstari huo. Soma vizuri tena, turudie. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Sasa tizama ambavyo anatuonyesha huyu Bwana ambaye haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili, maanake ni mwingi wa rehema. Nini maana yake? Ni hakututenda sawasawa na hatia yetu. Okay, maanake ilipaswa tulipe mabaya, ilipaswa tupate mabaya, lakini Bwana hakututenda sawasawa na hatia yetu, wala nini, wala hakutulipa sawasawa nini na uovu wetu. Kwa hiyo Mungu alivyotizama uovu ndani ya mwanadamu, ndani yako na ndani yangu, wala hakufanya kwamba tulipe kwa uovu wetu. Alisema no, nawapelekea wokovu nipate kuwaokoa. Haleluya. Atupelekea wokovu tupate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu anakupenda katika kiwango ambacho hatizami hayo makosa, hatizami uovu unaofanya. Amekuletea msaada wa kutoka hapo. Biblia inasema wazi kwamba msaada kutoka mautini anaona nani? Anao yeye Bwana. Wa kutoka mautini anao yeye Bwana. Kwa hiyo Mungu hajatulipa kwa sawa sawa na maovu tuliyofanya. No. Mtu anadhani kwamba Mungu analipa sana maovu anayofanya. Mungu anatuletea wokovu kutoka kwenye hayo maovu. Haleluya. Anatuletea msaada. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa msaada kwetu. Mungu ni Mungu wa msaada kwetu. Anatuletea msaada. Msikilizaji wangu, unao msaada wa Mungu. Na ukiwa na msaada wa Mungu, ndio natimia neno lile la Warumi sura ya 8 ya kwamba je, ni nani atakayetuhesabia hukumu ndani yetu? Ni nani atakayetuhukumia hukumu? Ni nani atakayetushtaki? Kwa sababu tayari tunao msaada. Yeye ni Mungu ambaye atupatia haki. Ni Mungu ametuondolea uovu wetu, ametuondolea adhabu. Kwa hiyo hakuna kutuhukumia adhabu. Upendo wa Mungu ni mkuu kwetu, mpendwa msikilizaji wangu. Upendo wa Mungu ni mkuu sana kwako. Muda unasema upendo wa Mungu ni mkuu sana kwako. Unaweza kujitazama kwa jina kwamba uko katika namna ambayo haufai, haustahili. Neno limekuja kwa ajili yako. Ya kwamba upendo wa Mungu kwako ni mkuu. Bwana wala hakulipi sawa sawa na hatia yako. Mungu anakupenda katika kiwango ambacho anakufikiria kuliko unavyojifikiria wewe. Nataka siku ya leo msikilizaji wangu upate kulisikiliza kwa makini ya kwamba Mungu anakupenda zaidi ya vile ambavyo unafikiria. Mungu hakufikirii kama ambavyo unajifikiria. Anakufikiria zaidi ya hapo. Yeye ndiye msaada kwa ajili yako. Yeye ndiye msaada wa maisha yako. Yeye ndiye ngome kwa wanaoonewa. Yeye ndiye msaada wa maisha yako. Katikati ya uovu Mungu ameleta wokovu. Katikati ya dhambi Mungu ameleta rehema. Ameleta fadhili zake zijulikane kwa watu. Huu ni upendo wa Mungu mkuu sana kwetu. Ndio maana nimetamani upate kufikiria hivi na mimi. Nimetamani upate kusikia hivi pamoja na mimi siku ya leo. Ya kwamba Mungu ni Mungu mwingi wa rehema. Anasema amejaa rehema. Amejaa rehema. Wala kutuweka kwa hasira yake ili tupate wokovu, bali tupate wokovu. Kwa hiyo Mungu anakupenda sana. Kuna watu wamefikia hatua wamejikatia tamaa kwamba hakuna mtu ambaye ananitizama, hakuna mtu ambaye ananiongelea kwa mazuri. Wote wameona kwamba mimi sifai. Wote wameona kwamba mimi sistahili. Tabia zangu labda zimewachosha watu. Nataka nikwambie wazi, hao ni wanadamu wanavyotizama hivyo. Mungu hakutizami kwa namna, Mungu anatizama kama mtoto wake. Amekuja kuletea wingi wa rehema. Mungu anakupenda zaidi unavyojitizama. Akiwa upande wako, maana ukiwa na huyo Mungu sasa, hakuna kukuhukumia adhabu. Unakumbuka ile habari ya kwenye Yohana sura 8, yule mwanamke ambaye alikamatwa katika uzinzi. Wakajua Yesu anakwenda kumhukumu. Mafarisayo wakamkamata, wakamwambia twende, twende, twende. Tukamsikia akisemaje? Wakampeleka kwa Yesu yule mwanamke alikamatwa katika uzinzi. Wakamwambia Yesu, hey, Torati ya Musa anasema huyu mama anataka kupigwa mawe mpaka afe. Kwa sababu ndivyo Torati ilivyoamua. Wewe unasemaje sasa? Yesu alisema kwa urahisi kabisa. Akaandika kwenye ardhi, akawaambia, asiye na dhambi basi awe kwanza kumpiga jiwe huyu mama. Biblia inasema alivyoinuka juu hakuna hata mmoja aliyekuwa pale. Yesu akamuuliza yule mama, wako wapi washtaki wako? Haleluya. Wako wapi washtaki wako? Na Paulo amesema kwenye Warumi kwamba ni nani atakayetushtaki?
Mungu ndiye alituhesabia haki. Yesu akauliza yule mama, wako wapi washtaki wako? Yule mama akasema wala hakuna hata mmoja. Yesu akamwambia wala nenda zako, wala mimi sikuhukumu. Nenda zako wala usitende dhambi tena. Nini maana yake? Ni Mungu analeta upendo. Mungu anakuja kujifunua kama upendo kwetu, kutuonyesha kwamba katika mazingira ambayo wanadamu hawatutizami katika jicho la Mungu, Mungu anatutizama katika jicho la watoto wake. Haleluya. Haleluya. Hii neno kwa ajili yako msikilizaji wangu, ya kwamba Mungu anakutizama katika jicho la upendo. Hakutizama katika jicho la hasira. Anakutizama katika jicho la rehema. Anatazama katika jicho la fadhili. Anakutizama katika jicho la huruma. Haoni hasira kwa ajili yako, kwa sababu wala hakuona hasira, hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu. Kwa Mungu ameleta upendo wake kwa ajili ya ulimwengu. Ameleta upendo wake kwa ajili yako upate kupokea. Haleluya. Haleluya. Ninaamini ya kwamba msikilizaji wangu umepata kunisikiliza vizuri. Na ndani mwako imeingia furaha kwa sababu umeona Mungu anakupenda. Upendo upitao maneno ya vinywa vya wanadamu. Naamini furaha ndani yako imeingia kuona kwamba Mungu anakutizama katika jicho ambalo walimwengu hawezi kukutizama, wanadamu hawezi kukutizama. Mungu amekuhesabia haki katika mazingira ambayo hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukutizama na kukuhesabia haki. Mungu ameondoa hukumu kwako. Na hitimisho lake ni nini? Ya kwamba hakuna ambaye atakutoa nje ya upendo wa Yesu Kristo. Katika mazingira yote yale, hakuna ambaye atakuondoa katika upendo wa Yesu Kristo, katika upendo ambao Mungu alikupenda. Haleluya. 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 Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye amelipokea hili neno, si kama mwanadamu amezungumza naye, lakini kama Mungu amezungumza naye. Ametizama jinsi wingi wa rehema na huruma uliokuwepo ndani mwako, jinsi ulivyojaa fadhili kwa ajili yake, jinsi ulivyojaa huruma kwa ajili yake, jinsi ambavyo humtizami tena kwa hasira, bali umemletea wokovu, umetuletea wokovu. Tunashukuru kwa hivyo, kwa sababu tumeweza kujitizama katika jicho lako Mungu mwenyewe. Asante kwa maana mioyo yetu imejaa na furaha ya kwamba Mungu unatupenda upeo. Asante kwa maana tumeona tumaini katika wewe, tumepata imani katika wewe, tumejipata ndani yako. Tunakushukuru e Baba, katika jina la Yesu. Ninakushukuru e Bwana, kwa maana hili neno linaenda kufanyika mbegu katika mioyo yetu. Asante kwa maana linakwenda kuzaa matunda katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Baba amekubariki sana. Baba amekubariki sana. Na tunapoendelea, tuna maombi hapo mwishoni. Kwa hiyo usitoke, bado tujamaliza. Nataka nipate nafasi ya kuwa pamoja na wewe. Na kama unahitaji lolote lile, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, unaweza ukaliandika hapo sehemu ya comment, ukaliandika hapo kwamba unahitaji tuombe pamoja na wewe kitu gani, na tunaamini Mungu kwamba nguvu za Mungu zitalihudumia ile hitaji lako na itakwenda kufanikiwa kabisa. Lakini pia wakati unaendelea kusikiliza neno la Mungu, umetamani kushare na sisi jambo lolote lile, pia unaweza ukatuandikia hapo kwenye ujumbe. Una type hapo, unaandika namna ambavyo umebarikiwa na ujumbe wa neno la Mungu, lakini ambavyo limekujenga, limekubadilisha, unaweza ukatuandikia kwenye huo ujumbe, kwenye eneo la comment hapo, ukacomment hapo ujumbe wako mzuri, nasi tutafurahi sana kuona ujumbe. Tunatamani sana usitoke bila kusema lolote lile, hata kusema amen yenye nguvu, hallelujah. Kwa hiyo tunatamani sana kwamba kuona ukituandikia hapo, nasi tutakujibu na tutafurahi sana pamoja nawe. Kwa hiyo tunapoenda kupata nafasi kidogo ya kuweza kumwabudu Mungu, kuingia kwenye maombi, nataka uandae moyo wako vizuri. Andaa moyo wako vizuri kabisa. Ya kwamba Mungu nisikize msikilizaji wangu, ya kwamba Mungu anakwenda kuhudumia mahitaji yako sasa hivi. Kwa hiyo napenda sana uandae moyo wako kwamba Mungu anakwenda kukuhudumia sasa. Kwa hiyo jiandae katika namna hiyo. Usijiandae katika namna kwamba Mungu nakwenda kujaribu. Hauendi kujaribu. Hauendi kujaribu. Unakwenda kumpata Mungu kwa uhalisia. Hallelujah. Hallelujah. Tutarudi sasa kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo endelea kuabudu hapa pamoja nasi na tutaingia katika maombi. Hallelujah.
Unasikiliza NewGen FM Radio, The Sunday Worship.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could Faith would be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. And take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger.
Unasikiliza NewGen FM Radio, The Sunday Worship.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, marafiki zangu wakujue. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, mataifa yote yakujue. Oh, oh.
Unasikiliza NewGen FM Radio, The Sunday Worship.
Yes, hallelujah. Ya, ninamshukuru sana Mungu kwa maana ninaamini ya kwamba umekwisha kujiandaa kwa ajili ya kuomba na moyo wako upo tayari kwa ajili ya kupokea.
Biblia inasema wazi ya kwamba yote myaombayo amini kwamba mmekwisha kupokea nayo itakuwa ya kwenu. Kwa hiyo kila anayeomba anaomba katika namna gani? Anaomba katika namna kwamba anapokea yale ambayo anakwisha kuyaomba. Kwa hiyo naamini kwamba moyoni mwako sasa hivi umekwisha kujitengenezea mazingira ya kwamba inakwenda kupokea yale ambayo unakwenda kuyaomba. Kwa hiyo utakuwa unaomba, lakini pia mimi nitakuongoza hapa kwenye kuomba, na wakati tunaomba nguvu za Mungu zitakuwa zinatusaidia, na vile vitu ambavyo tunaviombea tunaamini kwamba tunavipokea. So tutakwenda kuanza kuomba na kupata nafasi omba. Kama uko mwenye mazingira mazuri ya kuweza kutamka kwa kuomba, unaweza pia ukaweka tu imani yako kwamba kile ambacho tunakiomba unakwenda kukipokea, kwa sababu desire tayari unao ndani, tamanio tayari unao ndani mwako, shauku unao tena ndani ya moyo wako. Kwa hiyo uamini kwamba unakwenda kupokea wakati tunakwenda kuomba. Hallelujah. Okay, tuingie kwenye kuomba. Unaweza kuomba na mimi nitakuwa nakuombea hapa mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante e Bwana kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya fadhili zako. Tumeainishwa katika neno lako e Bwana. Tumejiweka wazi katika neno lako e Bwana, na tumejipata katika neno lako e Bwana, ya kwamba wewe ni Mungu ambaye umejawa na wingi wa rehema, umejaa wingi wa huruma e Bwana. Kama vile ambavyo tukisoma kwenye maandiko tunaona kwamba Yesu Kristo uliwahurumia wale watu ukapata kuwaponya, ulihurumia wale watu ukapata kuwafaidia kwenye mahitaji yao e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya siku ya leo e Bwana, ambapo Bwana Yesu imani zetu ziko mbele zako e Bwana. Tunaamini Bwana Yesu kwenye utendaji wa nguvu yako e Bwana. Tunaamini kwenye uwezeshwaji kutoka katika wewe e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nami e Bwana pamoja na wasikilizaji hawa e Mwokozi, tuko mbele zako sasa hivi kwa ajili Jehova Nisi ya kupata ile ambayo Jehova Nisi tunakwenda kuyaomba e Bwana, katika jina la Yesu. Nasi tunaamini kwamba e Bwana tunavyoenda kutamka e Bwana tunapokea katika jina la Yesu, kwa maana tuna wasiwasi ndani mwetu, kwa maana tuna hofu ya kupokea ndani mwetu e Bwana. Tunaamini kwenye utendaji wako e Bwana, tunaamini kwenye utoaji kutoka kwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana kwa ajili ya wote e Bwana Yesu wenye mahitaji mbalimbali e Bwana, wanaonisikia wakati huu e Bwana Yesu, na ambao wanakuja kusikia hapo baadaye e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya mahitaji yao e Bwana. Ile namna Jehova Nisi ya kuleta mbele zako ni kiashiria kwamba tunakuamini katika uwezeshaji katika wewe, tunaamini katika kupokea katika wewe e Bwana, tunaamini kwenye kufaidika katika wewe e Bwana, katika jina la Yesu. Na ndio maana tumekukimbilia wewe e Bwana ili tusije tukaibika e Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa maana nguvu zako zinakwenda kutenda kazi sahihi e Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kwa ajili ya wote e Bwana ambao Mwokozi ndani mwao wanatamani Jehova Nisi Mwokozi la kupata vitu ambavyo Jehova Nisi wanavyo e Mwokozi, ambavyo hawana kwa sasa hivi e Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kwa wengine ambao Jehova Nisi wanahitaji Jehova Nisi mitaji ya kuanzisha biashara, wanahitaji Jehova Nisi Mungu fedha kwa ajili ya kufanya mambo mbalimbali ya kimiradi na kwa ajili ya uchumi wao e Bwana, katika jina la Yesu. Inaombea uchumi wao e Bwana Yesu katika namna zote e Bwana. Wanahitaji mitaji, wanahitaji mawazo, ideas e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wanapokea hivi sasa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wanapokea vyanzo vyao vya fedha e Bwana, vinakwenda kuimarika kwa ajili ya uchumi wao katika jina la Yesu. Awapita mahali pagumu kwenye hali ya Jehova Nisi ya uchumi, katika jina la Yesu inatangaza kuanzia sasa hivi e Bwana, wanapokea hali mpya katika uchumi wao katika jina la Yesu. Wanapokea hali mpya katika uchumi wao katika jina la Yesu Kristo. Waliokuwa na udhaifu na magonjwa wanapokea uponyaji hivi sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu. Waliokuwa kwenye mazingira ambayo hawaelewani ndugu kwa ndugu, hawaelewani jamaa kwa jamaa e Bwana, tunatangaza e Bwana katika jina la Yesu, amani yako e Bwana inakwenda kuwakalia sahi e Bwana, wanakwenda kupatana tena ndugu kwa ndugu katika jina la Yesu. Wamekuwa wazungumzi kwa muda mrefu, lakini hivi sasa e Bwana wanakwenda kupatana tena katika jina la Yesu. Kwa maana wewe ni Mungu mwingi wa rehema, umetupatia hiyo rehema ndani mwetu. Tumekuwa ni vyombo vya rehema, tumekuwa ni vyombo vya huruma katika jina la Yesu. Tunaachilia hiyo rehema kwa watu, tunaachilia huruma kwa watu, tunatangaza amani kwa watu katika jina la Yesu. Hizo familia e Bwana zinakwenda kupatana tena e Bwana katika jina la Yesu. Wanakwenda kuanza kuzungumza tena katika jina la Yesu. Wanakwenda kuanza tena kusaidiana tena kama mwanzoni katika jina la Yesu. Hawatatamkia tena maneno mabaya na magumu e Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ambao e Bwana kupitia Mungu mazingira yote yale yale Bwana wamebeba uchungu ndani ya mioyo yao, wamebeba uchungu na mfadhaiko mkubwa ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu. Huo uchungu unaachia mioyo yao e Bwana katika jina la Yesu. Mioyo inaachiliwa katika huo uchungu e Bwana, uchungu unaondoka sasa katika mioyo yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Huo uchungu unatoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Amekuwa ni mtu wa kulia, kumbuka mambo amefanywa na watu wengine katika jina la Yesu. Huo uchungu unaachia moyo wake katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu kwa maana Mwokozi, inaomba kwa ajili ya wote ambao Bwana wanatamani Bwana Yesu kuona mpenyo kwenye maisha yao Mwokozi, katika jina la Yesu tunatangaza breakthrough Bwana katika maisha yao katika jina la Yesu. Mkono wako Bwana Yesu unakwenda kuwagusa sasa katika jina la Yesu Kristo. Wanapata huo mpenyo Bwana kwenye kazi zao, wanapata mpenyo Bwana kwenye masomo yao, wanapata mpenyo Bwana kwenye biashara zao, wanapata huo mpenyo Bwana kwenye vitu wanavyofanya Bwana Yesu, wanapata mpenyo Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ambao jamani wanaomba kazi na wamekosa kwa muda mrefu, wanapata umpenyo hivi sasa katika jina la Yesu Kristo. Wanapata umpenyo hivi sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu wanapata huo mpenyo Bwana. Asante kwa maana wanapata huo mpenyo sasa, milango inafunguka sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ambao wamekuwa wakikataliwa mara kwa mara, wanaenda kukubalika kuanzia hivi sasa katika jina la Yesu. Ambao Bwana wamekuwa wakijaribu mambo kadhaa mara mbalimbali Bwana, lakini anashindwa kufanikiwa Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Kwa maana tunazungumza hivi sasa Bwana, wanakwenda kuanza tena kwa upya na kufanikisha hayo mambo katika jina la Yesu. Wengine walikwisha kukata tamaa Bwana ya kuanza tena, lakini wanakwenda kuanza tena Bwana kwa neno la Bwana, wanakwenda kuanza tena Bwana kwa neno la Bwana, na wanakwenda kufanikisha Bwana katika jina la Yesu. Inaomba kwa ajili ya wote Bwana ambao sijataja mahitaji yao hivi sasa, lakini Bwana Yesu mahitaji mbalimbali kokote pale ambapo wanasikia sauti Bwana, inatangaza Bwana mahitaji yao yamefikiwa sasa katika jina la Yesu. Mahitaji yao yamefikiwa sasa katika jina la Yesu. Wanapokea sasa hayo mahitaji yao, wanapokea sasa hayo mahitaji yao, wanapokea sasa hayo mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo. Wanapokea tamanio la mioyo yao katika jina la Yesu. Waliohitaji watoto wanapokea sasa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, kwa tunaamini Bwana Yesu haya yote tumekwisha kuyaomba, tumekwisha kuyapokea Bwana. Asante kwa maana tunayo furaha ya kwamba ndani yetu Mwokozi tupokea kila hitaji tulilokuwa nalo katika jina la Yesu. Hautatubeba tena na huzuni ndani ya mioyo yetu, kwamba tumekwisha kupata hitaji la mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu Bwana, atakwenda kushuhudia matendo makuu ambayo unakwenda kumtendea Mwokozi katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya wazazi wote ambao wana watoto wao Mwokozi, ninawaombea sasa Bwana katika jina la Yesu Kristo ya kwamba hakuna magonjwa ambao watapata watoto wao, hakuna udhaifu ambao watapata watoto wao katika jina la Yesu Kristo. Watakuwa katika hekima na katika kukujua wewe, wataendelea vyema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa maana tumekwisha kuomba nasi tumepokea, na kama ulikuwa na udhaifu, amini kwamba umekwisha kupona na unaweza kushuhudia hivyo. Fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya, na utatuandikia hapa kwenye ujumbe hapo kwenye comment hapo utatuandikia kwamba Mungu amekutendea jambo gani, Mungu amekusaidia kwenye kitu gani, na tutafurahi sana kuona message yako, na tunasubiri sana kwa hamu kuona kile ambacho Mungu amekwisha kufanya, kwa sababu tuna uhakika kile ambacho Mungu amekwenda kufanya. Hallelujah. Usitoke kando ya redio yako, tunarudi tena kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu wakati tunaendelea kumalizia malizia kipindi chetu siku ya leo. Usitoke hapo, ungana pamoja nasi kumwadhimisha Mungu kwa nyimbo kadhaa hapa ambazo tunakwenda kuzisikiliza. Kwa hiyo muadhimishe Mungu, mtukuze Mungu ya kwamba Mungu amekwenda kutendea hayo mambo, na wakati unamtukuza Mungu unakuta unarudisha sifa kwake kwamba Mungu amekutendea hayo. Na tutarudi tena hapa kwa ajili ya kuendelea na kipindi wakati tunamalizia kipindi chetu siku ya leo. Mungu amekubariki sana.
Hey, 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 hey. Okay, now wait, wait, wait. Listen.
My eyes have seen, my ears have heard of the wonderful, wonderful things you did do. My eyes have seen, my ears have heard of the wonderful, wonderful things you did do. If you ask me to count them all, I no go fit. If you tell me to count them all, I no go fit. 1, 2, 3, 4, where I go start? I no go fit. Agamakole aribea oh, I no go fit.
Aya.
Anya m abụọ ahụwo ọlụ ebube gị Chineke, imela, imela ọkaka. Anya m abụọ ahụwo ọlụ ebube Aka gị dị mma, ọrụ aka gị mara mma o. Anya m abụọ ọrụ ebube gị ike ji m o. Imeela, imeela ọkaka. Anya m abụọ ọrụ ebube gị, ọrụ aka gị, ọrụ aka gị dị mma. Ọrụ aka gị esogbenu m o. Anya m abụọ aga m akọrọ ghara ibe ya o. Imeela, ewu ọkaka. Anya m abụọ ọrụ ebube gị, ọrụ aka gị, ọrụ aka gị dị mma.
Hey, hey, hey.
Somebody, are you dancing or what?
Come on now. Shake your body, shake your body. Hey, hey. Come on now.
Unasikiliza NewGen FM Radio, The Sunday Worship.
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani naye dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka nikiimba Hosana amen. Nina siri
naye Yesu,
yanifanya
niwe jasiri.
Kwa amani
nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
Yaniburudisha
nikirukaruka, Hosana
Hosana amen. Hiyo yaniburudisha
nikirukaruka
Hosana
Hosana.
Hey, nina siri naye,
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Kwa amani
nayo dhiki,
yanifanya
niwe jasiri.
Hiyo yaniburudisha
nikiruka
Hosana
Hosana.
Hiyo yaniburudisha
nikiruka
Hosana
Hosana.
Nina siri naye,
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Kwa amani
nayo dhiki,
yanifanya
niwe jasiri.
Unasikiliza NewGen FM Radio, The Sunday Worship.
Oh, hallelujah. Glory. Yeah, Mungu amekuwa ni mwema sana kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hivi sasa, na tunamshukuru sana Mungu kuona kwamba tumehudumiwa na neno lake, tumehudumiwa na nguvu zake kwenye maombi. Lakini pia nipende kuendelea kukukumbusha mpendwa msikilizaji wangu ya kwamba tuna sehemu ya ujumbe ambao unaweza ukaandika hapo, sehemu ambayo unaweza ukaacha comment yako, unaweza ukaandika ambavyo kipindi kinakubariki, lakini unaweza ukaandika mambo ambayo Mungu amekutendea wakati tunaomba. Lakini pia tuna namba yetu nzuri ambayo imekuwa ikipita hapo kwenye screen. Ni namba maalum sana kwa ajili ya sadaka, na unaweza ukatumia hiyo namba kwa ajili ya kutuma sadaka yako, sadaka yako nzuri sana, na hiyo sadaka itatusaidia kwenye uendeshaji wa vipindi vyetu, lakini pia kwenye program nyingine ambazo tunakuletea mahali hapa. Kwa hiyo ni namba ambayo utaitumia kwa ajili ya kutuma sadaka yako, na ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yako, kwa maana ninaamini ya kwamba utafanya kwa uaminifu. Na tunapoenda kumaliza kipindi chetu hiki, ninakufurahia sana msikilizaji wangu kwa kuambatana pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Na imekuwa ni wakati mzuri sana, imekuwa ni wakati mzuri sana. Nimefurahi sana kuwa pamoja nawe, na naamini Mungu ya kwamba hautatoka mahali hapa, utaendelea kusikiliza New Gen FM Radio, na itakuwa ni redio yako pendwa, na kila kipindi ambacho kinatoka mahali hapa ni kipindi ambacho ni bora kwa ajili yako. Mahali hapo utaelimishwa, mahali hapo utajengwa, mahali hapo utasaidika kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo ninaomba kwamba endelee kuwa ni chaguo lako la kwanza kusikiliza New Gen FM Radio, na ni redio yako pendwa kabisa, na tunakuahidi kwamba kutuletea vitu vizuri kabisa. Na kabla ya kumaliza, nipende kumshukuru Mungu kwa ajili yako, na pia unaweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na watu wote ambao wamepata kuambatana pamoja nasi. Tumshukuru Mungu tukiamini kwamba yale yote ambayo yametendeka mahali hapa imekuwa ni mazuri mno. Hallelujah. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri ambao tumekuwa nao. Tumeona Bwana Yesu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa ibada yetu. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye amekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunakushukuru kwa maana tumeona nguvu zako zikituhudumia. Tumeona mahitaji yetu yakifikiwa, wenye magonjwa wamepata kupona, waliokuwa na uhitaji wamekwisha kufikiwa, wamejazwa katika yote ambayo walikuwa wanayahitaji, katika jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana, kwa maana tunakwenda Bwana Yesu kukutukuza kwa wiki nzima hii, kwa tukishangilia matendo yako makuu uliyotenda kwa ajili yetu, katika jina la Yesu. Nami nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu e Bwana. Nami naombea Bwana Yesu pia matoleo na sadaka yake ambayo anaituma kwa ajili ya kuendesha vipindi na programu mbalimbali kupitia redio hii nzuri ya New Gen FM Radio. Katika jina la Yesu, ukabariki vyanzo vyao vya mapato, ukawazidishe katika vitu ambavyo wanavifanya katika uchumi wao e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Bwana Yesu kwa maana imekuwa ni siku njema, imekuwa ni siku ya baraka. Tumeziona nguvu zako Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini haya yote, amen. Hallelujah. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na Baba amekubariki sana, na ulikuwa nami Gospel Kiwelu, na ninapenda tena nikukaribishe kwenye vipindi vingine vinavyoendelea mahali hapa, na usitoke kando ya redio yako. Pia nikukumbushe tena, endelea kututumia ujumbe hapo kwenye sehemu ya kucomment, comment ujumbe wako mahali hapo, lakini pia tumia hiyo namba kwa ajili ya sadaka. Na Mungu amekubariki sana. Tukutane tena kwenye vipindi vinavyofuata. Mungu amekubariki sana. Shalom, shalom.